Sehemu kubwa sasa wanaojiita ni mitume na manabii na maskofu, hawa vijana wanaoibuka sasa ni wana asili ya, yani wana roho ya uganga. Kwa sehemu kubwa ni washirikina, kwa sababu aina ya focus zao, mitazamo na maneno yao wanayokuwa nayaongea ni yale tu ambayo huwa yanafanywa na waganga wa kienyeji. Sasa tumsikilize huyu kijana huyu ambaye anasema ukiwa na alama ya M mkononi mwako wewe, yani wewe ni tajiri, una nyota ya utajiri, utakuja kumiliki magorofa, utakuja kuajiri watu. Lakini kuna kanuni na mbinu ambazo unatakiwa uzifanye mtu. Hata usipokuwa na hiyo M, yani hata usipokuwa na alama yoyote kwenye mkono wako, usipoishi kwenye msingi huu, mwanadamu uwaje yeyote, yaani wewe jua tu aibu na fedheha na maumivu yatakukalia kwenye maisha yako. Sasa tumsikilize kwanza hapo.
Uko na alama ya M katika mkono wako, wewe una roho wa mali na una roho wa utajiri. Wewe utakuja kuajiri watu wengi sana chini yako, hata kama leo hii unadhulumiwa, hata kama leo hii umeajiriwa, utakuja kuajiri watu wengi sana chini yako. Una roho wa mali na una roho wa utajiri. Jamani, kama unaamini, nataka ushare hii video na watu 12 kwa hasira.
Okay. Nadhani tumemsikia. Nianze na andiko kabisa moja kwa moja katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya mahali fulani, Isaya 57. Kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 21. Anasema ya kwamba Isaya 51, Isaya 57 mstari wa 21 anasema kwamba hapana amani kwa watu wabaya, asema Mungu wangu. Hapana amani kwa watu wabaya, asema Mungu wangu. Niseme tu ya kwamba huu mfumo ambao sasa mitume na manabii mnakuja nao wa kuambia watu watoe sadaka, watoe aina ya kitu ambacho pengine watabarikiwa. Kama huyu anadai kwamba eti kwamba ukiwa na alama ya M mkononi mwako wewe ni tajiri, utakuja umilike magari, magorofa, utakuja uajiri watu. Hapana. Mimi ninachosema ya kwamba njia ya kubarikiwa mtu imepita kwenye process, kwa kuwa hiko ninachokiongea mahali hapa na ujumbe huu kufikia mahali popote ulipo, aina ya upotoshaji huu unaojaribu kulipotosha kanisa na watu wa, kwa sababu mimi naamini ya kwamba aina ya maneno kama haya ni maneno ya kumtazamisha mtu wa aina yoyote, malaya, mdangaji, anayejiuza kwamba yani kama tu ana alama ya M kwenye mkono wake basi yeye ni tajiri. Sasa mimi ninachosema ya kwamba kwa sehemu kubwa wenye roho ya aina hiyo ni waganga wa kienyeji tu. Kwa hiyo wewe kilichokusukuma nyuma yako ni roho ya kishetani, ni roho ya kiganga, kwa sababu kwa sehemu kubwa ni uganga tu wa kienyeji, kwa sababu mganga ndiye ambaye hashughuliki na makosa ya mtu. Mganga wa kienyeji yeye ukienda kwake, yeye anachojua tu utaenda kubarikiwa na kufanikiwa bila kujalisha njia zako zikoje. Sasa hata pia nisome andiko hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mahali fulani. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasema kwamba Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapana jina jingine tulilopewa sisi wanadamu chini ya dunia hii litupasalo kuokolewa kwalo. Yaani hakuna aina ya mfumo au msingi aliyowekea mwanadamu wa kufanikiwa au kubarikiwa. Hawa wanaokuja sasa kwa sehemu kubwa wanasukumwa na njaa na utapeli, kwa sababu baba yangu Mbarikiwa waga anasema kwamba kwa sehemu kubwa, na ni msemo ambao unajulikana sana kwamba Mjini ni shule, lakini kijijini nguvu. Kwa sehemu kubwa mjini hapa wanaoishi ni wale ambao wana akili mbovu mbovu tu, wanaishi kwa ujanja ujanja mwingi, wanaishi kwa njia nyingi za mikato mikato. Sasa kwa sehemu kubwa hata wahubiri aina wahubiri wengi walioko mijini ni wale ambao wana njia nyingi za kulaghai watu, kupata vitu kutoka kwa watu kwa njia ya uganga uganga. Yaani hawadili na kusuluhisha tatizo au shida au maumivu yaliyo kwenye moyo wa mtu physically, isipokuwa wanatumia njia za mikato mikato, ujanja ujanja kuwalaghai ili wapate vitu. Ndio kama hawa anakwambia eti ukiwa na alama ya M wewe ni tajiri. Hapana. Njia ya kubarikiwa, nitaendelea kuyasoma maandiko ya kwamba yani kubarikiwa, kufikia hatua yoyote ya wewe kuwa umebarikiwa, una mali, una vitu, maisha kwa vizuri, umepita kwenye process, hata kama umeokoka au haujaokoka, yani ukishaokoka au kabla ya kuokoka, mwanadamu, msingi wa kubarikiwa wewe umepita kwenye process. Kwanza kufanya kazi. Cha kwanza ni kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii, kazi zako za mikono, uwe umeamini au haujaamini. Kama utakuwa ni mtu ambaye haufanyi kazi, unasubiri kupokea kutoka kwa manabii, mitume na manabii, waga vipokereki kama usipojibidisha na kujitiisha kwenye kufanya kazi. Lakini hawa ninaongea na watu ambao tayari wako wanajiita ni mitume, ni manabii, ni wachungaji. Hasa wanatumia njia hii ya kuambia watu watoe vitu kwa sura kama hiyo, eti ndo watabarikiwa, au kwamba ukiwa na alama yoyote kwenye mkono wako. Hapana, huo ni ushirikina. Wewe ni mganga wa kienyeji, wewe ni mganga wa kienyeji. Sasa nisome Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza kabisa hapa, inasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Nirukie mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo utakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Yaani hata kama utamwambia mtu atabarikiwa kwa sababu ya alama yake kwenye mkono, kwenye pua, kwenye kichwa, kwenye mwili, alama yoyote, iwe ni M, iwe ni T, iwe ni Q, iwe ni Z, iwe ni A, iwe ni C, mtu hata akiwa na alama ya aina yote, kama hautahusika kumuonyesha njia au kanuni za kuishi ambazo itamlazimu kwanza aepuke ubaya, kufanya ubaya, kufanya dhambi. Sababu mimi nachosema kwamba kwa sehemu kubwa mafundisho kama haya ni ya mashetani, kwa kuwa shetani yeye huwaga hashughuliki na mtu kuacha njia zake mbaya, isipokuwa huwa tena kawaida ya kumwambia kwamba utafanikiwa, utabarikiwa, muujiza wako unakuja, utainuliwa. Hamfundishi njia na kanuni za kuishi kwa wema, kufanya wema. Yaani hayo hashughuliki, ila tunachoshughulika ni mema ya mtu, bali haoni ubaya wa mtu au kwamba mtu huyu mpaka ameumia hivi, amekaliwa na aibu hivi kwa sababu ya dhambi zake au njia zake mbaya. Sasa shetani na mawakala wake hilo hawashughulikagi nalo hilo. Wao wanajua tu kisha kuingia kwenye makanisa yao kama hawa, wewe utaenda kubarikiwa, lakini hawashughuliki na njia zako mbaya zilizopelekea ukawa ni mtu ambaye unapitia tabu na maumivu. Cha kwanza ni dhambi. Pengine acha niishia hapa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama Mungu mhukumu wa haki yuaja, naye atamlipa mtu sawasawa na kazi yake. Amen.